Wasallam. Ndio utaona baada ya kufa Mtume, Saidina Bilal ibn Rabah alishindwa kuishi katika mji wa Madina, akagura akaenda zake Dimishk, akenda akakaa huko muda mrefu sana, akaoa pia huko sehemu yaitwa Daria. Amekaa Saidina Bilal ibn Rabah kule muda mrefu. Siku moja usiku amuota Mtume sallallahu alayhi wasallama usingizini, Mtume amwambia, ya Bilal, ma hadhihi aljafwa au ma hadha aljafa, kunani kukutengana? Ama ana laka an tazurana, bado kwani muda haujafikia wewe kuja kututembelea sisi? Saidina Bilal ibn Rabah amka asubuhi yuwalia, mkewe akizindukana, mbona walia? Asema nimemuota Mtume, asema nimemtenga, nafaa nikamtembelee. Hebu niambie, wote asubuhi waonekana walia na mkeo, atakwambia namna gani? Homa inkupanda kichwani, umeamka huna pesa, ndio jitetea na kilio. Saidina Bilal ibn Rabah atoka zairan, aenda kumtembelea Mtume sallallahu alayhi wasallam mji wa Madina. Akiingia mji wa Madina akutana Saidina Abubakar. Baada ya salamu, Saidina Abubakar anamwambia tuadhinie, adhin lana kama kunta tuadhin li rasulillah, tuadhinie kama namna ulivyokuwa ukimwadhinia Mtume. Saidina Bilal amwambia siwezi, ilikuwa mimi nikishamaliza kuadhini huenda kwa Mtume nikamwambia Mtume swala tayari, hivi leo nitakwenda kumwambia nani baada ya kuadhini? Akaomba udhuru. Saidina Bakar akamuacha. Mbele akutana na Saidina Hasan na Hussein, wajukuu wawili wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wamwambia ya Bilal, adhin lana kama kunta tuadhin lijaddina, tuadhinie kama namna ulivyokuwa ukimwadhinia babu yetu. Saidina Bilal ibn Rabah akashindwa kuwakatalia wajukuuze Mtume alayhi salatu wassalam. Akapanda pale alokuwa akiadhini kila wakati, akapanda juu. Watu mtaani hawajui kama Saidina Bilal amerudi mtaani. Alipoanza Allahu akbar, Allahu akbar, dhajaja almadina, Madina mzima ikapiga fujo. Abuitha Rasulullah, jamani, mtume amefufuliwa nini? Sauti wameikumbuka ile ya wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Manake alikuwa hatumsikii Bilal, ila ni wakati mtume yuko hai. Abuitha Rasulullah, mtume amfufuliwa. Akiendelea Allahu akbar, Allahu akbar, saha nnasu fil buyut, watu wapiga mayowe, abuitha Rasulullah, mtume amefufuliwa. Watu watoka, wanawake, vijana, wanaume, wamezijaza njia za Madina, wanakuja katika msikiti wa mtume waje waangalie. Manake wameikumbuka sauti ambayo walikuwa wakiisikia wakati wa mtume alayhi salatu wassalam. Ashhadu an la ilaha illa Allah, bado iwaendelea na adhana, na ndiyo watu wanazidi kuja msikitini. Alipofika ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Saidina Bilal alishindwa kuikamilisha adhana. Tuambiwa alianguka akashindwa, akakosa fahamu, akikumbuka kwamba haya ni maisha yalikuwa nikiishi na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwa kule kumtaja Bwana Mtume peke yake, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Saidina Bilal aanguka chini, watu wakija wamejaa msikitini, kila mmoja akija, abuitha rasulullah, mtume amefufuliwa. Mpokezi wa hadithi asema hakuna siku ambayo kwamba ndani ya Madina kulipatikaniwa mayowe, fujo na vilio baada ya siku ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufa, kama siku Bilal alipokuja akaadhini tena akasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Siku alipokuja kusema haya maneno, watu walilia upya kana kwamba mtume amekufa siku hiyo. Na ni kwa miaka ikiwa amekwenda sana Bilal na akaoa na akawa na familia, na ndio akaja tena. Hapa ndipo yalipowafikisha mahaba ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, jasadun tamakkana hubbu Ahmad fihi, viwiliwili ambavyo kwamba mapenzi ya Ahmad yametulia ndani yake. Tallahi innal ardha la tubilihi, hata udongo pia hauwezi kuviozesha viwiliwili hivyo.
Awa kaifa yaakuluhu turabu wa hubbuhu fi qalbihi wa madihuhu fi fihi, yawezekanaje mtu ardhi imtafune wakati penzi la mtume wake liko ndani ya moyo wake na sifa za mtume wake ziko katika mdomo wake? Mtu huyu hawezi hata kuozeshwa na ardhi,